Leo hii tunapojivunia ongezeko la watalii, lakini ongezeko la uwekezaji nchini na kukua kwa uchumi wetu, haya yote yanavutwa kwa sababu nchi yetu iko salama. Ndio maana utalii unakuwa, wawekezaji wanaingia, uchumi wetu unakuwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Jeshi la Polisi kwa mchango mkubwa wa kuiweka nchi yetu katika hali ya amani. Ninakumbuka wakati ninashika dhamana hii mwaka 2021, nchi yetu ilikuwa imekumbwa na wimbi kubwa sana la kihalifu. Kutokana na hali hiyo, kote nchini kulikuwa na hitaji la kusogeza huduma za kipolisi karibu zaidi na wananchi. Kwa dhamira na utekelezaji mzuri, jeshi kama ilivyosema IGP limeweza kutembelea na kuona uwezekano wa kuweka huduma za kipolisi kila kata ya Tanzania bara na kila shehia ya Tanzania Zanzibar. Naomba kazi hiyo iendelee na utekelezaji ufanyike. Katika kuimarisha usimamizi wa polisi kata, mnaendelea na kazi ya kuimarisha ofisi za RPC katika mikoa, na natambua kwamba mpaka tulipofikia mikoa 10 tayari RPC majengo yao yamekamilika, majengo ya kisasa yenye kutumia teknolojia. Niliona pale Katavi mambo yako vizuri, lakini najua pia kwamba katika mikoa 9 kazi inaendelea, na jinsi tunavyokwenda tutaongeza bajeti mikoa yote iwe na majengo ya kisasa, RPC na watu wao wafanye kazi katika vituo vyenye hadhi na vyenye heshima ya vyeo vyao. Sasa jitihada hizi zimewezesha jeshi la polisi kuweza kwa kiasi kikubwa kupunguza uhalifu. Uhalifu upo, hauondoki kabisa kabisa, na unaibuka kwa msimu, lakini kwa kiasi kikubwa niwapongeze jeshi la polisi, mmeweza kuimarisha ulinzi wa raia na mali zao. Hongereni sana. Lakini ninapotoa pongezi hizi haimaanishi kwamba kila kitu kiko vizuri, la hasha. Bado zipo changamoto katika utendaji wa jeshi letu ambazo tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za haki jinai imependekeza na kushauri serikali na jeshi la polisi kuzifanyia kazi. Nijielekeze kwenye suala la matumizi ya teknolojia. Seme kwamba leo tunapoadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie fursa hii kuzungumzia changamoto mojawapo tunayoendelea kukabiliana nayo ambayo ni ajali za barabarani. Takwimu za uhalifu wa matukio ya usalama barabarani zilizochapishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha kuwa kati ya mwaka 2022 na 23 kuna ongezeko la vifo 100 kwa ajali za barabarani. Mwaka 2022 ziliripotiwa ajali 1720 zilizosababisha vifo 1545, na mwaka uliopita 23 zilitokea ajali 1733 zilizogharimu maisha ya watu 1645. Kwa ujumla, Tanzania imepoteza watu 3190 ndani ya miaka miwili. Vyanzo vikubwa vya ajali za barabarani ni makosa ya kibinadamu yanayochukua asilimia 93.9, ubovu wa vyombo vya usafiri asilimia 4.1, na sababu za kimazingira ikiwemo ubovu wa miundombinu ya barabara ni asilimia 2 tu. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba serikali imefanya kazi kubwa kwenye kujenga miundombinu ya barabara na kuondosha vikwazo vile vilivyokuwa vikileta ajali njiani, lakini pia kumekuwa na ukaguzi mzuri wa vyombo vya barabarani, lakini bado kuna masuala ya uzembe, ulevi, kutojali ajali za barabarani na mambo mengine ambayo ndio inachukua asilimia kubwa sana. Sasa hili liko kwenye uwezo wenu, nadhani mnaweza kuendelea kulifanyia kazi, na hasa elimu kwa raia. Tunaambiwa kwamba katika ukichukua asilimia 93, asilimia 37.9 ya ajali zilizotokea mwaka jana 23 zitokana na uzembe wa madereva, asilimia 21.2 mwendo kasi na asilimia 13 uzembe wa madereva wa pikipiki. Wote ni madereva hao barabarani. Sasa vyote hivi Kama ilivyosema, viko ndani ya uwezo wenu na mnaweza mkavifanyia kazi tukaendelea kupunguza ajali za barabarani. Ndugu IGP na maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, nilipoanza hotuba yangu nilizungumzia haja ya Jeshi la Polisi kubadilika kifikra na mitazamo. Nilipongeza hatua zilizochukuliwa za mafunzo ya kukuza ujuzi na maarifa yanayofanywa ndani na nje ya nchi. Jambo hili nataka niliunganishe na kauli mbiu ya kikao kazi hiki isemayo huduma bora za kipolisi kwa umma zitapatikana kwa kubadilika kifikra, usimamizi wa sheria na matumizi ya TEHAMA. Ni kauli mbiu muwafaka kwa muda tulionao. Ni kauli mbiu ambayo kwanza inatambua kuwa kinachofanywa na Jeshi la Polisi ni huduma kwa wananchi. Lakini pili, kauli mbiu inaendeleza mabadiliko ya kifikra ambayo ni msingi mkuu katika kutekeleza mapendekezo yale ya Tume ya Haki Jinai, ambayo swala la mabadiliko ya kifikra kwa polisi wetu limechukua nafasi kubwa. Lakini tatu, kauli mbiu pamoja na kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, jeshi hili halitakiwi kuishi kihistoria, bali kuyaishi mazingira ya leo yanayoongozwa na matumizi ya TEHAMA. Yote hayo yamemezwa kwenye kauli mbiu. Na hapa nataka nipongeze hatua iliyofikiwa na Jeshi la Polisi. Nimepitishwa kwenye banda la maonyesho kuona teknolojia ilivyobadilika muda baada ya muda ndani ya Jeshi la Polisi, kwenye makamera, kwenye vifaa vya uchunguzi, kwenye sare, kwenye mambo mengi, hata vifaa vya bendi nimeona jinsi vilivyobadilika. Kwa hiyo nataka kusema kwamba jinsi tunavyokwenda, jinsi dunia inavyobadilika, jeshi letu la polisi linatakiwa kubadilika kuendana na dunia inavyobadilika. Hivyo basi, ninaamini katika mkutano wenu huu mlipata wasaa wa kuichambua kauli mbiu hii. Mmeona kipi mmeweza kutekeleza na kipi bado hakijatekelezwa na kwa nini. Mtakaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi, uchambuzi huo utawaongoza katika utendaji wa majukumu mliokasimiwa. Aidha, maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu yawe fundisho kwetu sote kwamba maendeleo ya dunia yanafanya uhalifu nao ubadilishe mbinu. Hivyo upelelezi wake, udhibiti wake ni lazima navyo vibadilike. Tukiangalia swala la uhalifu wa njia ya mtandao unaotokana na ukuaji wa teknolojia, unatupeleka katika ulimwengu tofauti na tunaoujua au tuliouzoea. Katika eneo hili si lazima mtu kufanya uhalifu akiwa Tanzania. Anaweza akawa nje mbali ya Tanzania na akatumia mitandao akafanya uhalifu ndani ya Tanzania. Na katika hili, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilichapisha taarifa inayoonyesha uhalifu wa mitandaoni umeongezeka kwa asilimia 36.1 kutoka matukio 1006 mwaka 22 hadi matukio 1369 mwezi Disemba mwaka jana. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, miongoni mwa uhalifu unaoongezeka kwa kasi katika eneo hili ni kutoa taarifa za uzushi na uongo, kusambaza picha za ngono na matusi na watu kunyanyasana ndani ya mitandao. Ni wazi kwamba kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, hususan teknolojia ya akili bandia, uhalifu wa kutoa taarifa za uzushi na uongo utaongezeka. Aidha, kuzidi kwa harakati za kisiasa kuelekea chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kunatarajiwa kuongeza uhalifu wa kutoleana kauli za kashfa, za kibaguzi na za uongo. Kwa hiyo ni vizuri jeshi la polisi kujipanga vyema kiteknolojia dhidi ya uhalifu huu katika jamii yetu. Hatusemi tufunge mitandao ya kijamii au tuwafunge midomo wananchi kutoa maoni yao, lakini haijuzu pia kufungia macho uhalifu kwa sababu eti unafanywa katika mitandao. Uhalifu ni uhalifu. Kama ambavyo mhalifu angekamatwa na kushtakiwa kwa kutoa kauli ya uchochezi nje ya mtandao ya kijamii, hatua hizo pia zichukuliwe akifanya uhalifu huo kwenye mitandao ya kijamii. Ni muhimu pia kwa uwezo na ujuzi wa kubaini wahalifu wanaojificha kwa kutumia majina bandia au kutumia anga la nje ya Tanzania, nayo ni muhimu kujitayarisha na kuweza kuwabaini pia. Kama mnavyofahamu, serikali inafanya jitihada kubwa za kujenga uchumi wa kidigitali kwa kurahisisha huduma za kifedha kwa njia ya mtandao ili kuharakisha shughuli za uzalishaji au uzalishaji mali na ufanyaji wa biashara. Kadri wananchi na wafanyabiashara wanavyohamasika kufanya miamala kielektroniki, ndivyo wahalifu nao wanavyojaribu kubuni mbinu za kufanya uhalifu. Kwa mfano, kati ya Januari hadi Disemba mwaka jana 2023, wananchi mbalimbali walitapeliwa jumla ya shilingi bilioni 5 na fedha kidogo juu, na jeshi la polisi waliweza kuokoa shilingi milioni 288 kati ya hizo zilizoibiwa. Sasa utaona tofauti, bilioni 5 zimepotea, lakini tulizo recover ni kidogo sana. Hapa kuna haja ya kujitayarisha vyema ili tuwe na vyombo vitakavyoweza kutusaidia kufuatilia haya. Na kwa kuwa mwelekeo wa serikali ni kupunguza matumizi ya fedha taslimu na kuongeza matumizi ya huduma za fedha kidigitali, ni lazima jeshi letu la polisi liwe na mkakati wa kupambana na uhalifu huu. Tunapoadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi, lisionekane ni jeshi la kuzeeka, bali lionyeshe kupevuka na kuimarika. Nalitaka jeshi la polisi lilete mkakati wa kupambana na utapeli mitandaoni, na tuone pamoja na wizara vipi tutaweza kufanya ili kuliwezesha jeshi letu kuwa na vyombo vya kupambana na utapeli huu. Katika kipindi cha uchaguzi, kila mmoja wetu anatakiwa kujipanga kufanya kazi zake vizuri zaidi. Tumejipambanua kulileta taifa letu pamoja. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha taifa letu linabaki kuwa moja na salama. Uchaguzi utapita, lakini Tanzania itabaki. Tunataka kubaki na Tanzania iliyo salama na Tanzania yenye utulivu. Hivyo ninalitaka jeshi la polisi kuwa macho katika kipindi chote cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Polisi hakikishe yoyote anayejaribu kuhatarisha amani ya nchi yetu kwa kisingizio ya chaguzi hizo anachukuliwa hatua haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.